Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu wa mbinguni. Baba Mungu, asante kwa upendo wa thamani ulionao juu ya maisha yetu. Naomba ukaseme nasi, ukailete sauti yako katika maisha yetu kwa lugha nyepesi sana, kwa njia ya neno lako, katika jina la Yesu. Naomba umkirimie kila mmoja wetu uwezo wa kukusikia na kukuelewa na kuona unaotaka aone unapomsemesha na kumfungua kwa neno lako, maana umesema tutaijua kweli, nayo kweli itatuweka huru, tena huru kweli kweli. Na ukatutakase kwa neno lako, maana Yesu ulisema katika Yohana, uwatakase kwa hiyo kweli. Mungu, na kuadhirisha uweza wako katika jina la Yesu, amen. Mungu wa milele asifiwe. Basi mimi nikualike katika kipindi hiki ambacho Mungu amenipa neema kusimama mbele zako kwa ajili ya utukufu wake, niseme maneno yake kwenye maisha yako na kufundisha somo linasema hivi: toba kwa ajili ya uovu ulio kwenye misingi ya vizazi. Toba kwa ajili ya uovu ulio kwenye misingi ya vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama kuna mtu mwenye uzoefu wa kuchora anisaidie kuchora nyumba yenye msingi unaoonekana, alafu na mtu aliyoko huko juu yake, aliyoko kwenye nyumba, alafu mtu mwingine achorwe hapa, aangalie huku, alafu awekwe alama kwenye viuno vyake. Michoro miwili. Mchoro wa kwanza unakaa hapa, unakuwa ni nyumba inayoonyesha msingi wake, msingi ukiwa unaonekana na mtu akiwa ndani ya nyumba. Mchoro wa pili ni mwanaume, amepicha ya mwanaume au ameangalia hivi, lakini ili eneo la mgongo wake kiuno linaonekana. Nisaidie mchoraji katika jina la Yesu, neema ya Mungu ikae juu yako. Naomba mchoraji mmoja, jitahidi, jitahidi, usiangalie nzuri sana, mradi inaeleweka tu, hii ni nyumba, huu ni msingi, huyu ni mtu, hiki ni. Naamini unaweza. Baba anaweza, mwache baba tusaidie. Tusaidie hapa. Maka peni hapa. Hapa unachora nyumba, msingi wake unakuwa unaonekana kabisa, huu ni msingi, alafu unachora kama mtu kwenye hiyo nyumba. Hapa unachora mwanaume kaangalia hivi, lakini mgongo wake unaonekana na kiuno chake. Mungu mtakatifu asifiwe. Wakati huo mwingine, endelea kunisikiliza na kufundisha somo linalosema toba kwa ajili ya uovu ulio kwenye misingi ya vizazi. Kwa nini misingi na sio msingi? Kwa nini ninazungumza misingi na sio msingi? Kwa nini ni misingi ya vizazi na sio msingi wa kizazi? Umeshaandika na jibu hilo swali? Wewe usihangaike na wanaochora, wewe waache wanaochora wachore, wewe nisikilize. Nimesema kwa nini misingi na sio msingi? Jibu lake linasema kwa sababu wajenzi wa misingi ya vizazi ni zaidi ya mmoja. Kwa nini ninafundisha misingi ya vizazi na sio msingi wa vizazi? Ni kwa sababu wajenzi wa msingi ya vizazi au msingi wa vizazi ni zaidi ya mmoja, yaani upande wa baba na upande wa mama. Siwezi kufundisha msingi wa vizazi, msingi ni mmoja, misingi ni mingi. Tunasikilizana? Kwa hiyo sisemi msingi, nafundisha misingi. Haleluya! Ni misingi kwa sababu wajenzi wa kizazi cha kwenu ni zaidi ya pande moja. Ingekuwa koo yako ni moja, tungesema na kufundisha msingi wa vizazi, lakini kwa sababu wajenzi ni zaidi ya pande moja, maana yake kuna pande ya baba na kuna pande ya mama. Kwa hiyo inaleta kitu kinaitwa nini? Misingi na sio msingi. Lakini huku upande wa baba na upande wa mama nao wana pande mbili na hawa wana pande mbili. Maana yake ni nini? Inawezekana tatizo linalokutesa kutoka upande wa baba yako Baba yako kalichukua upande wa mama yake. Kwa hiyo umeona haiwezi kusemwa msingi wa kizazi, ni misingi. Sijui kama unanielewa. Nikizungumza msingi nazungumza umoja, nikizungumza misingi nazungumza wingi, na ni wingi kwa sababu una baba yako, una mama yako, tayari sio msingi mmoja, ni miwili. Lakini hiyo miwili ina nne. Ina nne kivipi? Baba yako ana baba yake na mama yake. Kwa hiyo wewe umechangia matatizo ya upande wa baba yako kwa mara mbili, kwa baba yake na kwa mama, na mama yako ana baba yake na mama yake. Kwa hiyo na yeye amebeba vitu kutoka kwa pande ngapi? Mbili. Sasa wewe umejengwa na matofali mangapi? Sio moja, haiwezi kuwa msingi, ni misingi. Tunasikilizana wateule wa Mwokozi? Kwa hiyo kwenye vizazi waliojenga hii misingi ni wengi, na kinachotutesa ni hicho. Nini kilikuwepo kwenye hiyo misingi ambacho leo kinatutesa? Bwana Yesu asifiwe. Wamechora vizuri, Mungu awabariki. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio sababu nazungumza habari ya toba kwa ajili ya uovu ulio kwenye misingi ya vizazi, misingi ya vizazi na sio msingi wa vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na msingi ni nini? Msingi au misingi ni nini? Nini maana ya msingi au msingi? Ni kibebeo cha chini kabisa, ni kibebeo cha chini kabisa cha jambo lolote au kitu chochote. Ni kibebeo cha chini kabisa cha jambo lolote au cha kitu chochote. Namba mbili ni mwanzo wa kitu au jambo. Sema ni kibebeo cha kitu chochote au jambo lolote. Kile cha chini kabisa kinachobeba huku juu ndio kinaitwa nini? Msingi. Au mwanzo wa kitu au mwanzo wa jambo ndio kinaitwa nini? Msingi. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Sasa tuingie kwenye hii picha yetu hapa ili tuweze kujifunza kitu katika hii picha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye red nitatumia green ili kukusaidia ninapoweka alama uweze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni msingi, hii ni nyumba, huyu ni mtu. Tunasikilizana? Na huyu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninachokifundisha ni hiki hapa. Ni kipi? Msingi. Mimi sio injinia, lakini natamani nikufundishe. Injinia akiwepo kaka naye muoji maswali. Haleluya. Gharama ya nyumba na thamani ya nyumba iko kwenye msingi. Msingi ukiwa mbovu, hata hiyo nyumba ikiwa nzuri, msingi utaidondosha hiyo nyumba nzuri, si ni ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na kama huyu mtu anataka kujenga kwenda juu sana, kitakachoamua kwenda juu sana ni msingi ulioenda chini, si ni ndio? Ukitaka kujenga ghorofa tatu juu na mwingine anajenga moja juu, kitakachotofautisha ni nini? Msingi. Sasa ili uende juu sana, nenda chini zaidi. Tunasikilizana? Sasa kama ulikuwa umeshajenga msingi wa ghorofa moja na maono yamebadilika, unataka kujenga ghorofa tano, huwezi pandishia hapo, lazima ikugharimu kubomoa ule msingi uanze upya. Umenielewa? Sasa wewe unaishi maisha ambayo hutaki ya babu yako, hutaki ya baba yako, hutaki ya mama yako, hutaki ya bibi yako, hutaki ya shangazi yako, hutaki ya wajomba zako. Unataka kuwa bora, maana yake unataka kwenda juu. Huko juu unakotaka kuinuliwa na Mungu, msingi wa kwenu unasemaje? Aina ya hayo unayoyataka, misingi ya kwenu ina uwezo wa kuhimili kubeba? Ulize jirani yako, aina ya maisha unayoyataka, misingi ya kwenu inahimili kubeba? Mwambie haihimili. Ndio maana tunataka kubomoa ili tujenge upya.
Na kubomoa kwetu na kujenga kwetu upya ndio wanasaidia kizazi chetu kiwe bora kuliko sisi na bora kuliko waliokuwa nyuma yetu. Kwa nini? Sisi ndio tunakuwa msingi wa kwanza. Sijui kama unanielewa. Na kila tofali iliyojenga misingi ya kwenu inaitwa uovu. Nimesemaje? Kila tofali iliyojenga misingi ya koo ya kwenu au kizazi cha kwenu inaitwa nini? Uovu. Tunasikilizana? Na sasa Mungu akasema napatiliza wana uovu wa baba zao mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Kwa nini mpaka kizazi cha nne? Maana ndio matofali yamekaa. Tunasikilizana wateule wa Mwokozi? Mungu wa mbinguni asifiwe. Sasa vile kiko hapa, si nimesema hii ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu na maisha yake. Hapa ndio msingi. Sasa kinachoamua huku kuwa pema ni hapa. Kinachoamua ghorofa juu ni msingi. Kinachoamua nyumba juu ni msingi. Tunasikilizana? Msingi ukikataa huku hapata kubali. Sasa maisha yako kitakachoamua ni misingi. Misingi ikikataa huku hapakubali. Inawezekana unataka kuishi miaka 90, lakini misingi ya kweli inasema 90 hamfiki kwa sababu ya kisukari. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Inawezekana unatamani kuishi miaka mingapi? 90 au 100, lakini misingi ya kwenu haikubali, kwa sababu kwenye misingi kuna kitu kinaitwa ugonjwa wa kisukari. Umenielewa? Inawezekana kwenye misingi ya kwenu kuna presha, kuna magonjwa yasiyoacha watu wakaishi muda mrefu, na sio Mungu ameruhusu iwe hivyo. Mwambie jirani yako, sio kila binadamu anaondoka duniani Mungu amesema. Mgeukie mwambie, nina uhakika kwa maandiko, Biblia inasema shetani ni kama simba anatafuta nini? Mtu ammeze. Kwa hiyo ni Mungu amemmeza. Tunasikilizana? Kwa hiyo uovu ulioko kwenye ile misingi umebeba mauti, umebeba aina ya ndoa, umebeba aina ya uchumi, umebeba aina ya heshima au aibu na dharau, imebeba aina ya makandamizo, imebeba aina ya elimu, imebeba aina ya mipaka mnaotakiwa kuvuka, kwamba hawa wasiende mipaka fulani, hawa kimataifa wasiende, hawa wasije wakawa viongozi. Akitaka kuwa na cheo kikubwa akufe kabla ya siku, akitaka kuinuka kiwango fulani apate jambo fulani, akitaka kusoma akifika mahali fulani changamoto zinyanyuke. Sio kila mwanafunzi anayepata matatizo shuleni ni matatizo, wengine kwenye misingi hakuna elimu. Nimesemaje? Mwambie rafiki yako na yaani mimi niko mwalimu hapo hapo, niko mchungaji hapo hapo, niko msharika hapo hapo. Kwa hiyo nikisema na wewe unasema haleluya. Mwambie sio kila mwanafunzi anayepata matatizo ni kwamba ni kweli ni matatizo yamemzuia kusoma. Misingi haina shule. Mwambie sio kila anayeachika ni tabia imemtoa kwenye ndoa. Misingi mingine haina ndoa. Mwambie sio kila aliyezaa nyumbani amependa, na sio kila mwanaume mwenye watoto kabla ya ndoa amependa. Wewe ukiona kesi yake itafute kwao ipo. Hakuna jipya chini ya jua, lazima kwao ipo. Sio kama unanielewa. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja wa kwetu, akaniambia, oh, una habari gani? Nikamwambia sijui chochote juu ya fulani, sijui chochote. Ana mimba? Nikamwambia ah, sijashtuka. Nashtuka nini wakati najua kwenye msingi kipo? Ana mimba. Nikamwambia yeye anasemaje? Anaogopa. Anaogopa nini? Nikamwambia hii ngoma tulikuwa tujavuka, kwa hiyo hana kosa, hajakosea. Oh, anamwogopa mama yake. Nikamwambia mwambie mama yake aliolewaje, muulize alivyoolewa, alishaishughulikia hiyo misingi ya kuolewa kwake? Aliacha mtoto anapokea chenchi na baba yake, sina yeye ameoaje? Nikamwambia upande wa baba yake maisha yakoje ya wanawake, upande wa mama yake. Nikamwambia kwa hiyo ni ameendeleza kilichopo. Lakini mzazi unakuwa Nikamwambia waambiwa nipigie mimi, maana walitegemea mimi nitasemaje. Nikamwambia mimi sina shida, nitamweka tu chini. Nikamwambia akija kwangu hamna neno, nitazungumza naye kwamba isi umefanya dhambi, hii ni dhambi, hata kama ipo, lakini lazima tuseme ukweli, hii ni dhambi. Sasa tubu, usimame na usirudie cha pili. Lakini najua kwamba kuna tofali lilikuwa lijabomolewa. Geukia jirani yako, mwambie kabla hujamfukuza shetani unayemfukuzaga, kaa chini utafakari, ni ushetani wa kwenu au ni wa jirani? Ukigundua ni wa kwenu, usimfukuze, anza na toba. Ukimgundua ni shetani wa kwenu, usimfukuze, anza na nini? Ukishamaliza toba, usimfukuze, lipa. Anadai, lipa. Ukimaliza kulipa, mwambie nenda, ataondoka. Mwambie jirani yako kile ambacho kinakutesa, kaa chini utafakari. Biblia imesema siku ya mabaya utafakari. Kwa hiyo kile kinachokutesa, kaa chini utafakari. Wewe ndio wa kwanza wa hicho kinachokutesa, pande ya baba na pande ya mama, tafuta kwenye misingi. Ukikuta kipo, acha kukifukuza, toka toka, akiendi. Kiko hapo kwa kanuni za kiroho. Kwa kitakachosababisha utoe kaende ako kanakokutesa ni wewe kuzitambua kanuni za kiroho, kwamba hichi kitu kama kipo kwetu, maanake kuna uhalali uovu uliinua hichi kitu. Tunasikilizana? Kwa dawa ya kwanza ni toba, ili Mungu asamehe nihesabiwe haki. Mungu akisha samehe ni walipe, maana wanatudai. Ndio maana Yesu akasema alitoa nafsi yake kufanyika fidia ya wengi. Kwa hiyo imenipasa baada ya toba nitumie damu ya Yesu kulipa. Nikimaliza kuwalipa madai yao, wamepoteza uhalali, ondoka. Hawatakuinua chochote, wataondoka, maana hawana cha kwao kwako. Lakini ukitubu ukamaliza, hujalipa, wewe unaona unaomba, kumbe kwenye ulimwengu wa roho unainua hati ya mashtaka mbele za Mungu kusema wana uhalali, wanadai. Ndio maana Yesu alisema alitoa nafsi yake kufanyika fidia ya wengi. Na unaponyang'ana tu, napiga hiyo roho, napiga kwa jina la Yesu, wakati shetani wa ukoo wa kwenu anainua hati ya mashtaka mbele za Mungu kwamba ana uhalali kwa kanuni moja, mbili, tatu zilizofanyika kwenye hicho kizazi, na Mungu ananyamaza kwa sababu kanuni ya kiroho haijatumika. Na Mungu asemi watu wangu wanaangamia kwa sababu hawaombi, anasema wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. Usitumie dawa ya typhoid kutibu nimonia, hautapona, utakufa. Ndio utapata mtu anaomba na bado shida inamwandama. Ni kweli maombi ni dawa, lakini ameomba maombi ya ugonjwa usio. Mahali pa toba kapigana, mahali pa kulipa kadai haki. Sasa amepeleka dawa hivi, atapona? Angalie jirani yako, mwambie, sikiliza mteule wa Mwokozi, Mungu alikuwa anakutafuta wewe kwenye hiyo ukoo ya kwenu, ndio maana uko hapa ili usikie na uelewe, ukaanze kazi, ulipe gharama. Mwambie tena, ulipe gharama. Sio kama unanielewa. Ukikwepa kulipa gharama, kubali na matokeo ya matatizo ya kwenu. Umesemaje? Huyu nimuonaga Kimara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, tukote Israeli eh? Aha. Bwana Yesu asifiwe. Ukikwepa kulipa gharama, tegemea kupokea na kuyaishi yaliyoko kwenu. Maisha ili uyapate lazima uyagharamie. Ukikwepa kuyagharamia hautayapata. Mwambie jirani yako, maisha ili uyapate lazima uyagharamikie. Ukikataa kuyagharamikia hautayapata. Sasa kuna gharama nyingi za kuyagharamia maisha ili uyapate. Hizi za sijui fanya kazi nini, hizo tuache. Fanya kazi kwa bidii tuache. Nirudi gharama ya kiroho ambayo hata mtu akifanya kazi kwa bidii bado matokeo hayamkubali. Sasa mimi napambana ya kiroho.
Haya ya kimwili tuache, yale anayekwaga mtoto chini anaambiwa wewe kazana kufanya kazi, hayo tuachie wazazi na wengine. Mimi nisimame yale ya kikanisa. Haleluya! Na hii misingi haiangalii wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mtume Paulo, ni mtume Petro, haiangalii. Kwa nini? Kila mtu yuko kwenye hiyo misingi. Muulize jirani yako, unajua misingi iko wapi kwako? Wewe umetoka mkoa gani, mtumishi wa Mungu? Kilimanjaro. Aha. Kwa hiyo ile misingi iko kule Moshi. Una uhakika iko Moshi? Wewe umetoka wapi? Kilimanjaro. Misingi ya kwenu iko wapi? Yes, umejibu vizuri, natembea naye. Misingi ya kwenu ni damu yako. Si unamwona mchungaji Subira hapa? Bwana Yesu asifiwe. Anafunga, anaomba, anang'ang'ana. Yaani baba yako angekuwa mganga kienyeji, tukakupime DNA, inasoma wewe ni mtoto wake, pamoja na moto wa Mungu ulioko ndani yako. Ndio utajua misingi tumetembea nayo, maana ni damu zetu. Ila kiroho, roho zetu zingekuwa na damu, zikipimwa ndo zitasema Yesu, maana tumezaliwa mara ya pili tukamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo roho zetu zingekuwa zina damu, zikipimwa itasoma damu ya Yesu. Lakini hii nafsi hizi nafsi ikipimwa tu, haijalishi una upako wa kuhamisha mlima Kilimanjaro, baba yako angekuwa mchawi wa dunia, ikipimwa DNA inasoma wewe ni mtoto wake. Na ndo pale ambapo mimi mtumishi wa Mungu, sio nyie, mimi mtumishi wa Mungu, pamoja na kutumiwa na Mungu, lazima nishughulikie asili ya kwetu ili maisha yabadilike na ili viwango vya utumishi viende. Mungu anaweza kukuita kwa agizo kubwa, lakini kizuizi chako kikawa misingi ya kwenu. Misingi inasema hakuna kwenda Ulaya. Misingi inasema hakuna aliyeinuka katika taifa hili akawa na address. Misingi inasema kwenu hakuna address. Yaani mpaka hata sasa hivi mtu akitaka kuja kwenu anatoa maelezo, nenda pita, utafika kilabu kinaitwa kwa fulani, ukimaliza hicho kilabu cha pombe utakuta baa fulani, mbele yake kuna kona, uliza kwa Mama Jessica. Ukishafika kwa Mama Jessica, mbele yake kidogo ndo unakaribia kwetu. Hamna hata address. Alafu umeitwa na Mungu uwe mtumishi huku duniani, uwe mchungaji Vero, uwe nani, unataka address kabla hujashinda hiyo msingi unayotembea nayo. Kila unapoenda iko na wewe kama kivuli, iko na wewe kama kivuli, iko na wewe kila kivuli. Kila ikiona mlango mzuri unafunguka mbele yako, iko ndani yako kukufungia. Korobushakarabasai. Neema ya Mungu tusaidie. Tumeichukulia wapi hii misingi? Hii misingi tumeichukulia hapa. Tumeichukulia wapi? Tumeichukulia wapi? Tumeichukulia wapi? Sema kwenye viuno. Tumeichukulia wapi? Kwenye viuno. Na ya upande wa mama tukaichukulia wapi? Kwenye kitovu. Mungu wa mbinguni asifiwe. Fungua Biblia yako. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Wewe ni wa thamani mbele za Bwana, sema amina. Ungekuwa Mungu hajakuthamini asingekuleta usikie siri anazofunua kwenye maisha yako ili akusaidie. Amen. Umepata Zaburi ya 11 mstari wa 3. Tusome, anasemaje? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Narudia tena, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nani mjenzi hapa? Labda fundi ujenzi au injinia, naomba utusaidie. Nyosha mkono juu kama uko hapa. Ehe, huyu hapa. Naomba nikuulize mtumishi wa Mungu, amekuja mtu ndo hao washarika, anakueleza nyumba yake imepata shida kwenye msingi, afanyeje?
Nashukuru. La kwanza itategemea mtatuzi imeharibikaje. Unaweza kukuta labda imepata ufa,
Imekosewa.
Imekosewa.
Kama imekosewa hapo kuna sehemu inabidi avunje na kurekebisha.
Yes. Kama imekosewa inabidi avunje na kurekebisha upya. Hatuwezi kujenga chochote cha kwetu juu ya misingi ya kwetu, imekosewa yote, imekosewa. Hakuna ukoo mzuri duniani hata mmoja. Uwe wa mzungu mbaya, uwe wa mchina mbaya, uwe wa mwafrika mbaya, uwe wa wowote, hakuna ukoo mzuri, maana misingi ndio shida, wale waliotutangulia. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo ujenzi msingi ukiwa umekosewa, suluhisho ni nini? Bomoa, jenga upya. Na anasemaje katika Zaburi ya 11 mstari wa 3? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki na afanye nini? Jijibu, sema nabomoa najenga upya. Haya, nakuuliza tena, wewe si ndio mwenye haki? Mwenye haki Bwana auliza hivi, je, misingi ikiharibika, mwenye haki na afanye nini? Hey, nabomoa na kujenga upya, sio kujenga juu yake. Ni kubomoa na kujenga upya. Maana ukijenga juu yake, baada ya muda misingi itaharibu ulivyovijenga, na ndo pale utakuta mtu maisha yameenda, baada ya muda amefanyaje? Yamerudi. Kwa nini? Amejenga juu ya misingi isiyo. Kwa hiyo imeenda misingi ikaibua kumwambia rudi nyuma. Sijui kama unanielewa. Mungu mtakatifu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa ukiangalia huu uovu uliokaa hapo, mingine hatujui, mingine tunajua kwa kusikia kwa wazazi, tunasikilizana, lakini asilimia kubwa hatujui. Na sasa hii misingi inasema kizazi cha nne, sema kizazi cha nne. Maana yake hivi, Mchungaji Smila, wewe ni kitukuu. Kuna baba yako ni tofali kwenye huo msingi, kuna baba wa baba yako ambaye ni babu yako ni tofali, kuna babu wa baba yako. Walimtumikia Mungu yupi? Walimwabudu Mungu yupi? Walimwaga damu za kina nani? Walienda kuiba ng'ombe za watu wakawatoa roho. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Halafu wakaifata milima wakaiambia hiyo ndo Mungu wetu. Sijui kama unanielewa. Wakaacha kupeleka ng'ombe madhabahuni, wakapeleka ng'ombe kwa miungu. Sijui kama unanielewa. Wakaacha kulitegemea agano la damu ya Yesu, wakafanya agano la damu za wanyama, wakapatana na kuzimu. Sijui kama unanielewa. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, taarifa hizo zote zinasoma kwenye damu yako. Sijui kama unanielewa. Unakuja kushangaa babu wa baba yako alikuwa mganga, karibu miji ya watu kwa kuuza mapepo. Bibi alikuwa mchawi, karibu maisha ya watoto wa watu, kila alipoona mji wa mtu unafanikiwa kauloga. Alafu ndo nasema Baba niinue, oh rabasaya akataro yule masikini kwa damu ya Yesu haita utajiri. Neno la Bwana linasema oh, Mungu atanibariki mjini na mashambani. Wewe unakubarikiwa, una haki hiyo? Misingi ya kwenu inakubali? Haikubali. Kuna laana ya kuharibu maisha ya watu wengine kwa sababu walimiliki uchawi uliologa maisha ya watu wengine, na apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sijui kama unanielewa. Baba naombea ndoa, unafunga mpaka unajiuliza, hivi mbona nikifunga ndo nazidi kuwa mbaya? Nikawa unachokonoa nyoka, lazima apandishe sumu, shwa, amwage sumu, shwa. Unajiuliza mbona kabla ya kuomba tena ilikuwa afadhali, baada ya kuomba ndo hii ndoa imewaka moto zaidi. Umechokonoa nyoka, kapandisha sumu, kawa kobra mkali, yale maroho yamenyanyuka kwenye msingi. Kumbe ungeomba toba, anadhoofika, uhalali unaondoka, kiburi yake inaondoka, haki yake inaondoka, maana Mungu anasamehe huo uovu. Mwisho wa siku anakuwa dhaifu, hawezi kutembea, eh? Hawezi kupigana, lakini anang'ang'ania. Unasema nalipa damu ya Yesu, imeandikwa.
Yesu Kristo alitoa nafsi yake kufanyika fidia ya wengi. Imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo, kwa yeye alichinjwa, kwa damu yake akamnunulia Mungu Baba watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa, akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, na wanamiliki juu ya nchi. Nalipa damu ya Yesu, nimenunuliwa huko, nimemkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na walipa damu ya Yesu, mimi sio wa kwenu tena, nalipa damu ya Yesu. Haki yake inaondoka. Ukimwambia toka kwenye hii ndoa, anatoka kwenye hiyo ndoa. Nje ya hapo anazidi kukunyoosha. Mwangalie jirani yako, unaelewa? Au badala yake inakuwa amani ya kifafa. Mwambie jirani yako, badala yake inakuwa amani ya kuzimika na kufufuka, kuzimika na kufufuka. Unasema Bwana Yesu asifiwe. Amen, namshukuru Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Amen. Hakika Bwana ameponya ndoa yangu. Ilikuwa mbaya lakini Mungu ameiponya. Mungu amemrudisha mume wangu. Nalitukuza jina la Bwana. Namshukuru na sasa ameanza kwenda kanisani. Amen. Na sadaka shukrani. Baada ya muda anahamia tena mazima, anakuwa mkorofi mara mbili. Nasema ni kwa sababu nilishuhudia Mungu, mbona sadaka nilitoa, mbona nilitoa. Babu yake ana watoto wanne nje ya ndoa na yeye ndo wa jina lake msingi. Si ulilalisha akabadilika, vya kwao vimeamka, maana uovu unaishi, uovu haujaondoka, bado unaishi. Paulo akasema hivi, nilitakalo silitendi, ila lile nisilolitaka ndilo nilitendalo. Kama ni hivyo, sio mimi, bali ni ile dhambi ikao ndani yangu. Maana yake ni nini? Kuna kitu amekirithi kinamsumbua. Fungua Biblia yako, unaelewa? Mungu wa mbinguni asifiwe. Leo naweka tu misingi ya kufundisha, alafu huko mbele nitanyambua, nitanyambua, nitanyambua. Sawa mteule wa Mwokozi? Sawa mteule wa Mwokozi? Tufungue Biblia zetu Mathayo 11, Mathayo 1, Mathayo 1 mstari wa kwanza mpaka 16. Mathayo 1 mstari wa kwanza mpaka 16, na kuonyesha misingi ya vizazi. Umepata? Anasema hivi, haleluya. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu. Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, Abinadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Umeona, sema kwa kahaba. Umeona hii historia? Wanasema akamzaa kwa nani? Kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu. Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria. Suleimani akamzaa Rehobothi. Wewe utaendelea kwenda kusoma mpaka mstari wa 16, maana ni nyingi sana huu ukoo. Mwambie jirani yako, tupe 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 maelezo ya kwenu, tupe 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 maelezo, alafu tueleze haki inatoka wapi kwenye kizazi cha kwenu. Kuna haki kwenye kizazi baba? Tuanze kuorodhesha hivi, si ndio? Eh? Tuanze kuorodhesha hivi. Tukiorodhesha kwa staili hii, tutaanza kusikia fulani alikufaga na ugonjwa fulani. Tunasikilizana? Fulani akajaga na yeye akafa na ugonjwa fulani, fulani aliuaga, alafu mjukuu wake akaja akaua tena. Baba yake akuua, mjukuu akaja akafanyaje? Akaua. Kimemruka baba, kimeenda kwa mjukuu. Kwa hiyo utakuta hakuna jambo ambalo linatendeka halijakuwepo, yalikuwepo kwenye hivyo vizazi. Tunasikilizana? Sasa sisi tunaokuwa sasa huko kwa Yesu Kristo, kwamba tumemkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kitu ambacho hakina madai ni roho. Kitu ambacho hakina madai ni nini?
Roho si ndio imeokoka? Mwanadamu ni mambo matatu. Sema mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. Rudia tena. Huyo ndo mwanadamu. Ni nini? Roho, nafsi na mwili. Roho inaokolewa, nafsi inakombolewa, mwili unaponywa. Sasa anayeyabeba maisha yako yote sio roho, sio roho yako. Roho yako sio inayobeba maisha yako, nafsi yako ndio inabeba maisha yako. Nimesemaje? Na aliyebeba ukoo wa kwenu ni nani? Nafsi, ambaye ni mtu wa ndani. Na nafsi ni nini? Damu. Unanielewa? Huwezi tenganisha kitu kinaitwa nafsi na damu, milele huwezi kutenganisha. Tunasikilizana? Pale ndo pamebeba kumbukumbu ya vizazi. Sema kumbukumbu ya vizazi. Sasa kwa sababu anayevuka na kupokea na kuteswa na kufanya kazi na kila kitu ni nafsi, na anayehubiri hapa ni nafsi, na ninayemhubiria ni nafsi. Anayekuhubiria, anayeongea ni nani? Na anayenisikiliza ni nani? Ndio maana marehemu hawezi kuhubiri na marehemu hawezi kuhubiriwa. Kwa nini? Mtu wa ndani ashaondoka. Unanielewa? Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi na kinywa chake humtia bidii. Kwa nini asemi mwili wake mfanyakazi hujifanyia kazi? Mwili ungekuwa unafanya kazi, marehemu wote wangefanya kazi. Anayefanya kazi ni nani? Nafsi. Anayebeba shida au furaha, huzuni au kicheko, sio mwili, ni nafsi. Sijui kama unanielewa. Anayefurahi ni nani? Nafsi. Anayechukia ni nani? Anayejituma ni nani? Anayekataa kazi ni nani? Anayelogwa ni nani? Anayebarikiwa ni nani? Nafsi. Aliyebeba laana ni nani? Nafsi. Aliyebeba baraka ni nani? Nafsi. Anayetakiwa kufunguliwa ni nani? Nafsi. Siku moja nilikuwa hapa nikafundisha nikasema, tembea hapa kwa miguu mpaka kule panahitaji mchungaji Kondoa, kunaitwa wapi huko mbele mbele? Chemba. Tembea kwa miguu hapa mpaka Chemba huko mnakopajua, maisha yako yabadilike. Tembea kwa miguu hapa mpaka Dar es Salaam, maisha yako yabadilike. Lakini nafsi yako ikipiga hatua moja katika ulimwengu wa roho, maisha yamebadilika. Sijui kama unanielewa. Na mwenye uhusiano na ulimwengu wa roho sio mwili wako. Mwenye uhusiano na ulimwengu wa roho ni nafsi na roho. Tunasikilizana? Tunasikilizana. Kwa hiyo na ulimwengu wa roho wa kwenu umekaa kwenye nafsi yako. Nimesemaje? Ehe. Na ndio maana damu inaongea, kwa sababu damu ina uhai. Mungu aliwanyima watu wasile damu ya mnyama, wasile nyama na damu, kwa sababu uhai uko kwenye damu. Si amesema? Si Mungu amesema mkichinja damu ya chini iende chini, usile nyama pamoja na damu. Ukifanya hivyo, Mungu anasema nitakudai, kwa sababu kwenye hiyo damu kuna uhai. Wachaga wote mlioko hapa mmekunywa visusio, mnasikia? Haleluya, amen. Huyu anaitwa nafsi, huyu anaitwa nafsi, huyo ndo amebeba maisha. Ambie jirani yako, huyo ndo amebeba maisha. Ukiona ugonjwa wa kurithi umempata mtu, hicho kitu sio kigeni kwenye nafsi yake. Nimesemaje? Ukiona ugonjwa wa kurithi umempata mtu, hicho kitu sio kigeni kwenye nafsi yake. Huo ugonjwa ulikuwa ni mwenyeji kwenye nafsi. Alikuwa ni nani? Mwenyeji kwenye nafsi. Sijui kama unanielewa. Ngoja nikuulize swali. Hivi kama mama yako ana watoto 15 na katika wale 15 alidokoa nje ya ndoa mmoja kwa siri, baba yako hajui, wewe hujui, alafu ukoo wa kwenu ukatiwa laana, atakufa?
Afya. Nasema ikiwa mama yako amezaa watoto 15 na kwa siri alidokoa nje ya ndoa mtoto huyu, baba yako hajui na wewe hujui, alafu ukoo baba yako ukaachiwa laana, wakafa, yule mtoto aliyedokolewa nje ya ndoa atakufa? Kwa nini afe? Eh? Wamemtambuaje? Si laana ni kitu cha kiroho, na hiyo mauti inatembea si kitu cha kiroho. Hata akisema watakuwa vichaa wote, huyo atakuwa kichaa? Hiyo roho ya kichaa kwa nini haijampata? Hii damu haijabeba laana ya damu hii. Umenielewa eh? Kwa kizazi kitakachoendelea kuzaliwa kitatembea na ile laana, lakini cha huyu hakitatembea na ile laana, kitatembea na za upande wa kwao, sio za upande wa huyu baba mwingine. Mungu wa mbinguni asifiwe, haleluya. Kwa hiyo umeona vile tunahitaji toba eh? Sumaya tunahitaji toba. Kwa nini? Hii damu imehama, yaani kesi yoyote isipomalizwa na kizazi fulani inahamishiwa kizazi kingine. Nimesemaje? Yaani ni hivi, mchungaji wangu, ile kesi ya kule upande wa baba yako ambao babu yako wewe ambaye ni kitukuu chake hakumaliza hizo kesi, hakutoka kwenye huo uovu, hakutoka kwenye hivyo vifungo, ilihamishiwa kwa nani? Kwa babu yako mzaa baba yako. Huyo aliyemzaa baba yako naye hakumaliza hiyo kesi, akahamishia kwa nani? Kwa baba yako. Na wewe ukafanyaje? Ukahamishiwa. Sasa huhamishiwi ukiwa umezaliwa, hauhamishiwi ukiwa mtoto na kike ni wa kiume. Njoo mwanangu, yule mtoto mzuri. Unaona huyu? Haleluya. Huyu kashazaliwa na kile ambacho baba yake anacho. Tunasikilizana? Huyu akifunguliwa, huyu anafunguliwa. Sijui kama unanielewa. Sasa baba yake hakupata kufunguliwa. Kwa hiyo na wale waliokuwepo viunoni walifanyaje? Waliendelea wamebeba uharibifu wakiwa mbegu. Wakaja wakapandwa kwenye tumbo la mama wakiwa wameshapata nini? Wana ule uovu, wamebeba ule uovu, wamezaliwa nao. Sasa sio mbegu, ni nafsi. Hii ni nafsi, sio mbegu tena, ni nafsi. Ilikuwa mbegu kwenye viuno vya baba, baada ya kuzaliwa ni nini? Nafsi. Imebeba uzao wapi? Hapa. Huyu sasa angekuwa wewe ungekuwa ni mtoto wako, sawa, wewe ungekuwa umelisikia neno la Mungu ukiwa mdogo hivi au ukiwa kijana, ukapata maombi ya toba na kufunguliwa, huyu angekuwa bora kuliko wewe zaidi. Kwa nini? Angekuwa amezaliwa wewe ukiwa umefunguka. Hata kama ungekuwa hujafunguka 100%, bado angetofautiana na wewe kwa ubora, kwa sababu kuna baadhi ya vifungo ambavyo yeye wewe umefunguka akaponyeka na yeye kwenye mbegu, kwa hiyo amezaliwa bora, ambapo wewe babako hakufunguka, wewe ukazaliwa navyo vyote. Sijui kama unanielewa. Haleluya! Mpigie mtoto makofi, akae mtoto mzuri. Umenielewa? Ndio utatambua ya kwamba mtu anayemwambia mke wake sitaki uende kwenye maombi, sipendi mimi, au naambia mume wake naona naombaomba sana, sio yeye anaongea, miungu inaongea, maana inajua madhara huyu mtu akiendelea watafukuzwa. Sio kama unanielewa? Si wanachungulia huyu akiendelea na huu moto wa kumtafuta Mungu na kuomba staili hii, wanajua watafukuzwa, wanajua tutafukuzwa. Kwa hiyo wanapitia wapi? Sina huko nako kunayo panaongea, wewe usiende maombi, acha kuomba, lelelelele. Sio yeye anaongea, kile unachoenda kukifukuza mbele ndio kinakupunguzia mwendo. Unanielewa? Unanielewa? Sasa assume ndani yako, okay, sio ndani yako, nikiongea ndani, wewe ndani yako utanikasirikia mwanzo aseme, acha tu nisikutolee mfano. Assume watu wa Pakistani damu zao zimebeba uovu kama jalala, inzi watawaacha eh? Inzi watawacha kuwafata? Panya wataacha kuwafata?
Nyoka ataacha kuwafata? Mafinyofinyo ataacha kuwafata? Mabuibui ataacha kuwafata? Mamende ataacha kuwafata? Watafata kwa sababu wanafata vya kwao vilivyoko ndani yao. Sasa sisi hatuzungumzi, nisikutolee mfano. Sasa watu wa Pakistani, uovu wa vizazi wa kwao huko ndani yao mithili ya jalala. Aina ya roho nyingi lazima ziyatese maisha yao, na kuna roho zifukuze Januari mpaka Disemba jalalani, hazihami mpaka umehamisha jalala. Nimesemaje? Huwezi kwenda jalalani ukafukuza inzi, utajichosha. Wako kwenye fahari yao, sijui kama unanielewa. Huwezi enda jalalani ukafukuza panya, wewe ndio umewaingilia. Ukitaka uwaondoe, ondoa kilichowaweka. Sasa uovu tunaotembea nao, mwambie jirani yako, Mungu angekufunulia macho ungejiuliza, hivi natembeaga siku zote na hili mzigo la uchafu wa namna hii? Biblia inasema, Yesu Mungu anasema nitaitakasa damu ambayo sijaitakasa. Mwambie jirani yako, neno la Mungu linasema Mungu ataitakasa damu ambayo hajaitakasa. Mwambie ya kwako imetakaswa au roho ndio ilitakaswa? Huu nioshe kwa damu yako kwako. Akuoshe nini? Nini kilioshwa kwako? Roho. Si amesema kwenye Yohana 3 kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwani amesema ni nafsi? Kilichooshwa ni nini? Roho. Na baada ya kuoshwa roho, mara moja, saa hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo, ufalme wa Mungu unasema huyu ni mtoto wa Mungu. Lakini maisha yanasema miungu endeleeni kumtesa. Sijui kama mnanielewa. Narudia, unapokiri Yesu, si ni sala dakika moja au dakika mbili, unaambiwa sema, Ee Mungu uliye hai, niko mbele zako, nisamee, nitakase. Bwana Yesu, wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, andika kitabu changu kwenye uzima wa milele. Si umeokoka? Si ni dakika chache? Tangu saa hiyo jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo, kitabu cha uzima wa milele. Roho yako imezaliwa mara ya pili kwa mujibu wa Yohana 3, anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa tangu saa hiyo, hata Yesu angemwita huyo mtu saa hiyo mbinguni, haijalishi alifanya dhambi ngapi duniani, lakini anataka kufanikiwa, jamaa yake amekaa kwenye nafsi yake. Nimesemaje? Anataka kufanikiwa, vita yake imekaa kwenye nini? Nafsi ambayo ni damu imebeba nini? Uovu. Kuna tofauti ya uovu na dhambi. Mwambie jirani yako kuna tofauti kati ya uovu na dhambi. Mwambie uovu ni matokeo ya dhambi au ni madhara ya dhambi. Kinachohitaji toba ya muda mrefu sio dhambi, ni uovu. Na mtu yoyote anapotubia uovu wa misingi ya kwao haimsaidii kwenda mbinguni, inamsaidia kuyapata maisha ya tofauti na kizazi cha kwao, au kutoka kwenye magonjwa ya kurithi ya kwao. Tunasikilizana? Wokovu wake ndio utakaomsaidia kwenda wapi? Kusamehewa dhambi ndio utakaomsaidia kwenda mbinguni. Unanielewa? Haleluya! Narudia kwa mfano mwingine. Kwa mfano mchungaji wangu, una kaka yako kwa mfano kule kijijini, ukimfikiria roho inauma, sema Mungu, maisha ndugu yangu sipendi, sikusaidie tu dawa, si kumwomba Mungu ambariki, maana Mungu hajamlaani, ila anaishi maisha ya kwao kwa sababu ya uovu wa ukoo wa kwao. Sasa kitakachokusaidia ni kwenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninamleta kakaangu kwenye kiti cha rehema na neema kwa damu Yesu. Natubia uovu wa kwetu, uovu wa Mungu, uovu wa kumwaga damu, Uovu wa laana, uovu Mungu wa kufanya uganga na uchawi na ushirikina, uovu wa kuabudu miungu mingine, uovu wa kufanya maagano na miungu. Samehe huo uovu uliofunga kizazi cha kwetu, huo uovu uliofunga fahamu za kaka yangu, huo uovu uliofunga maisha ya kaka yangu, huo uovu ulioshika nafsi ya kaka yangu gerezani, maisha yake hayawezi kufunguka kwa sababu hajatoka kwenye gereza la uovu. Na utubie Mungu, samehe, samehe huo uovu unaotesa kaka yangu, samehe uovu Baba, kila aina uovu Mungu natubu, samehe, samehe uovu wa jina alilopewa, samehe Mungu wa rehema. Umesema unafuta makosa yetu kwa ajili yako mwenyewe, utakumbuka dhambi yetu tena, samehe. Umesema katika Ezekiel 22:30 unatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zako mahali palipobomoka, ili usije karibu nchi. Nimesema mahali palipobomoka kwa ajili ya kaka yangu, ili ukasamehe na kulijenga boma. Baba samehe, ondoa uovu uliofunga maisha yake. Ukimaliza naambia Baba, naomba nisaidie, naita damu ya Yesu kulipa fidia ya madai ambayo ulimwengu wa roho wa giza na asili ya misingi ya vizazi na miungu imeinua madai juu ya kaka yangu. Nalipa damu ya Yesu, nalipa damu ya Yesu. Enyi miungu mnaodai juu ya kaka yangu na kumtesa kaka yangu, na walipa fidia damu ya Yesu, maana imeandikwa Yesu Kristo alitoa nafsi yake kwa ajili ya fidia ya wengi. Nalipa damu ya Yesu. Madai mnayodai juu ya ndoa yake, kwa asili mnampiga kwenye ndoa, nalipa damu ya Yesu. Mnadai kwenye uchumi, nawalipa damu ya Yesu, nalipa damu ya Yesu. Uhalali wa kumfunga huko kwenye gereza la maisha ya mateso, nalipa damu ya Yesu. Ukimaliza nasema naamuru nafsi yake iachiliwe, nafungua maisha yake, vifungo vya uovu na viachilia damu ya Yesu, maana Mungu amerehemu. Unakuja kumwambia Mungu, sasa naomba maisha yako, utaona ametokelezea. Atafanikiwa mama mchungaji, lakini mbinguni haingii ng'odo. Kwa nini? Yeye kwa hiari ya kumkubali Yesu, lakini maisha yatamkubali kwa sababu umesimama palipobomoka ili pajengwe. Nadhani muda wangu.